Kama ilivyoada, tumemfuata mzee wa kuteseka kutoka hapa Chamazi Magengeni kuja kuzungumza mengi ya kimichezo. Mimi naitwa Waziri Tambiko, lakini nyuma kamera Director Runde ambaye anatoa picha ngavu. Kwanza mzee wa kuteseka, kwema Somu
Wema. Fresh tu. Inaendelea somo yetu tunaimalizia.
mmewazidi kuwatesa Young Africans, wanalalamika hawahitaki bodi ya ligi kupitia mwenyekiti Steven Mguto pamoja na CEO wao Almas Kasongo, wakapelekea kwenda CAS. Na majibu Almas Kasongo amesema kama Young Africans ataenda CAS itakuwa ni vichekesho vikubwa sana.
Kwa sababu anajua ni watu waliokuwa wanakurupuka, hawatumii akili. Umeona wanakurupuka, yani wao hakuna kesi hata moja walioshinda. Sasa tunashangaa mpaka leo wanachama na wapenzi wa Yanga Afrika mpaka leo wanashindwa kuambia viongozi wao wajiuzulu, lakini wanakwenda kuambia bodi ya ligi wajiuzulu kwa sababu ya kitu hichi kilichotokea. Sasa ni watu waliokusha kuona kwa sababu Simba wako karibu naye, kwa hiyo wanaona kwamba wataka wao wachukue mara nne mfululizo na wao, yani wawe sasa na Simba. Sasa wanajaribu kupita sehemu mbalimbali kwamba wao waonekane wako bora kuliko watu wengine. Sasa hata sisi tumetahadharisha kwamba bwana, haya mambo ya kulalamika, mlalamika nini mpaka, kwa sababu wamechukua miaka mitatu hakuna viongozi wote wako vizuri. Lakini baada ya kuona tayari Simba ameshaanza kukaa vizuri, wao tayari sasa wanaanza kushtumu bodi, mara TFF. Hao ndio kawaida yao. Hata miaka ya nyuma, miaka minne mfululizo Yanga Simba anachukua, ilikuwa ni hayo hayo, kushtumu bodi ya ligi, kushtumu TFF. Lakini baada ya kuja kuchukua miaka mitatu wanashinda, wanafanya hivi na hivi. Kwa hiyo bodi ya ligi iko vizuri, TFF iko vizuri. Lakini sasa hivi tayari wanaona tayari Simba kwanza wako karibu naye, halafu wanaonekana Simba viko vizuri. Kwa hiyo wao wanaona bora sasa tufanye nini? Tutumie nguvu. Lakini sisi tulikuwa tunawaomba kwamba waambie kwanza viongozi wa Yanga ajiuzulu. Engineer Hersi ilikuwa kwanza ajiuzulu kwa sababu alikuja akawadanganya, akawaambia Shishimbi ana miaka miwili tushamsainisha, na ikawa so kweli.
Ananyang'anya nini mzee wa kuteseka?
Morrison hali kadhalika hivyo hivyo akasema miaka miwili tushamsainisha kila kitu, sio kweli. Akaja kwa Kagoma mpaka mikataba ametoa, kumbe sio kweli. Sasa je, kwa nini wasiwaambie viongozi wao babaishaji, kwa nini wasijiuzulu? Wao kila siku TFF, kila siku TFF, tutafikia wapi?
Mzee wa kuteseka, kuna za ndani kabisa zina kishukutwa. Waziri wa michezo Palamagamba Kabudi anakutana na bodi ya ligi kuu soka Tanzania bara na TFF kwa ajili ya kuzungumzia kuhusiana na dabi itachezwa Hamara pamoja na viongozi wa Young Africans. Kwanza umelipokea?
Mimi nimelipokea, lakini dabi ichezwe. Dabi ichezwe kwa sababu wao ndio walioanzisha fujo, na bodi ya ligi inatakiwa ipongezwe kwa sababu hivi vilabu ni vikubwa sana. Wao Yanga wameshaanza pale usiku, siku ya pili mchezo unachezwa, Simba washafungwa goli moja, wanaanza fujo na wao tayari. Wametuanza jana fujo kwa ili kwa sababu sisi tufungwe, tayari na wanaanza fujo, inatokea fujo kubwa sana pale. Kwa hiyo bodi ya ligi wameona jambo, yani hili jambo wasilione, wasiliangalie karibu. Wametumia akili sana sana kabisa. Mimi nawapongeza kwa kweli bodi ya ligi, na waendelee wasiwasikilize Yanga. Kwanza viongozi wa Yanga hadi hao wanachama wenyewe. Tushawahi kuwaambia huyo anawatukana Haji Manara, si anatukana bodi ya ligi, lakini mwenyewe alishasema kama Yanga hawana akili. Kwa hiyo kinachoonekana ni kweli kwamba viongozi wao hawaambiwi wajiuzuru kwa hayo wanayoyafanya, lakini bodi ya ligi wajiuzuru kwa sababu gani? Kwa maana yake ni watu waliokuwa hawana akili, hawana mtazamo wa mbali.
Ni kitu ambacho jana tumeona, tumeshuhudia Airtel Stadium mkoani Singida. Singida Black Star wamezindua uwanja wao mpya ambao wataitumia kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Wadau wa michezo wanajiuliza kwa nini Simba na Yanga wasiwe na uwanja? Mmoja wa miaka 90 takriban, Simba Sports ana miaka 89, mpaka sasa hivi hawana uwanja. Shida ni nini mzee wa kuteseka?
Ufisadi wao tu. Ni ufisadi tu walionao. Kwa sababu injinia mwenyewe kashatuahidi kwamba mpaka mwezi wa 6 uwanja wanao pale huko hapo. Pana nini tu, tuta la mchanga basi. Fusi tu basi, hamna jingine. Kwa hiyo yani
Ila ya Simba Sports
Munju kule anafanya mazoezi yao kama kawaida.
sasa hivi kwenye ligi kuu soka Tanzania
Watachezea kwa sababu wana viwanja viwili. Kwa hiyo wanaanza mazoezi na huku mtazamo wao kwamba watakarabati ule uwanja vizuri, basi watachezea ligi. Kuna mazoezi na kuna watachezea ligi. Tofauti na wao wenzetu.
wanasema nyinyi shamba la mpunga kule kule.
Shamba la mpunga, lakini tunachukua mazoezi hatulipii sisi. Lakini wao je, wanalipia?
Pale Victor.
Swala lipia. Sio bure sasa, sio pao. Hakuna historia kama pale pale wa Yanga. Lakini kule bonge la hilo bonde la mpunga sisi tunapata mazoezi yetu fresh. Wala hatulipii.
Moja jana kitu ambacho mashabiki wa Young Africans walifurahi kuona bao la Jonathan Ikangalombo wakisema huyu ni zaidi ya Elie Mpanzu Kibisawala.
Lazima waseme hivyo. Kwa sababu si wanafahamu, wanamjua. Wanatamani sasa hivi wanaye.
Kwa maana Young Africans kwa Jonathan Ikangalombo ni bora kuliko Elie Mpanzu.
Kwa sababu wao kitu chochote kinachokuja kwao hata kama ni kibovu, wao ni kizuri tu kwao. Lakini wanajua kama Mpanzu, bana hakuna mtu anayemfikia sasa hivi kwa Tanzania. Hayupo, hamna winga hata mmoja hii anayemfikia Mpanzu. Nao wanajua. Sema wana mpamba ili kwa sababu waonekane yeye bora kuliko Mpanzu.
Watu wamezungumza mambo mengi kuhusiana na klabu ya Simba na Yanga, lakini watu walisahau timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars dhidi ya Morocco. Ni timu ambayo inaenda kupambana katika kufuzu kombe la dunia 2026. Watu wanazungumzia Simba na Yanga, lakini uzalendo hamna, mtu kuteseka.
Ndio sababu nini, yani wao wanachoelekea katika Simba na Yanga ni kwa sababu itikadi, ushaingisha itikadi wana timu ya taifa hatuipendi kuliko vilabu vyetu hivi viwili. Kwa hiyo kumbe hawajui kama timu ya taifa ni kubwa zaidi kuliko vilabu viwili hivi. Umeelewa? Kwa sababu inawakilisha taifa wenyewe kabisa, tofauti na vilabu. Umeelewa? Sasa wao wote watu wameegemea huku kwa sababu akili zao zote zishakuwa mbovu. Hapa ilikuwa tutie nguvu sote katika mashindano yale kwenda kufunga Morocco kule kule kwao. Inawezekana kila kitu. Sasa leo kila mmoja akwambia Morocco hatumwezi, katuzidi kila kitu, maana yake nini? Mpira si ndio ule ule. Kwani hao wengine wanaocheza nao au tunaocheza nao mpaka tunafikia hapa, sisi tumecheza na nani? Sisi ndio tumecheza na vilabu vikubwa kuliko sisi.
Taifa Stars no Mbwana Samatta, ila mwalimu ambao Hemed Morocco kwa kikosi ambacho amekiita, tulimhitaji Samatta kwenye hii mechi dhidi ya Morocco.
Samatta ana mchango wake, lakini ndio kama hayupo ndio tunatakiwa wachezaji wengine wajitahidi zaidi ya Samatta, kwa sababu Samatta leo anaenda ukingoni tofauti na ile zamani. Sasa tutamng'ang'ania Samatta mpaka lini? Kwa hiyo hapa ndio inatakiwa wazalishwe wengine. Kwa hiyo wanatakiwa watulie, wacheze mpira, wajitahidi, waangalie wakubwa wenzao wamecheza vipi na wacheze tupate matokeo.
Siku mbili hizi wana Simba mnaelekea katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Al Masry. Una nini la kuzungumza?
Ase kama kawaida yetu, Waarabu wenyewe sasa hivi tayari kwa mchecheto mtupu washakuwa nao, na sisi tunawapa taarifa, tunawapelekea taarifa kabisa kwamba wao sisi tunao. Huyu wajue kama Simba atakutana na Simba. Na sisi tunaomba Mungu inshallah atatusimamia. Sisi wale tunafunga, tunatoa wale. Tunatoa. Na wao wanajua.